Matibabu zimeendelea kusitishwa katika hospitali mbalimbali nchini kufuatia mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 9 hii leo. Madaktari waliandaa maandamano katika jiji kuu Nairobi kushinikiza serikali iangazie malalamishi yao. Juhudi za serikali za kutafuta suluhu ya mgomo huo bado hazijafua dafu, huku madaktari kupitia kwa muungano wao KMPDU wakisisitiza hawatarudi kazini hadi matakwa yao walioibua yashughulikiwe kikamilifu. Mevin Getembe ametuandalia taarifa ifuatayo.
We will not waste time to meet them when there's nothing they're offering. We will not. We will not meet them when they're threatening us. We will not meet them when they're victimizing us. But there's no doctor will go back to work unless these things are sorted.
Ni siku 9 sasa tangu mgomo wa madaktari kuanza nchini, madaktari wakiapa kuendelea na mgomo huo hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Akiongoza maandamano hayo, katibu mkuu wa muungano wa madaktari nchini KMPDU Davji Atellah amesema kuwa mgomo huo utaendelea hadi serikali itakapoonyesha nia ya kutekeleza matakwa ya mgomo huo.
We will be on this strike as long as it can take. If the government wants to take 100 days, we'll take 100 days. If the government wants to take 200 days, we'll take 200 days. We will not be intimidated. We will not be victimized. We are out to show that they can fire all of us. We have nothing to lose but the chains that they've given us. We have nothing else to lose but the frustration that they've shown us.
Kati ya masuala ambayo madaktari hao wangetaka yaangaziwe ni kurejeshwa ushuru wa nyumba uliokatwa katika mishahara yao, kucheleweshwa kulipa mishahara na kushindwa kuwasilisha makato ya kisheria, pamoja na utekelezaji wa mfumo wa bima ya afya na kuhakikishia madaktari hao kutoa huduma chini ya mpango wa afya kwa wote kuajiriwa kama ilivyokubaliwa katika makubaliano ya pamoja mwaka 2017.
We have negotiated CBA after 100 struggles, 100 days of struggle, of strike. And these are painful days that we believe many Kenyans have not forgotten. 7 years later, the government is disowning the same CBA they signed, the same CBA that is registered in court, the same CBA that is a court order. 7 years later, this government has not implemented the basic salary of the CBA.
Mbali na serikali kusema haina bajeti ya kutekeleza masharti hayo, huku mahakama ikisitisha mgomo huo, madaktari wanashikilia msimamo wao kuwa hawatishwi na yeyote na wala hawatasitisha mgomo huo hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
We as the custodians of the medical profession, we are at a crossroads. The very essence of our profession is under threat, besieged by apathy and utter negligence. The MOH Mafia House is now turned into a Piccadilly Circus for thwarting the profession, which we will not allow.
Ni siku ya 9 sasa tangu mgomo madaktari kuanzishwa humu nchini, madaktari wakisema kuwa hawatishwi na yoyote, kwani mgomo wao utaendelea hadi pale matakwa yao yatakaposhughulikiwa. Sasa wakimtaka waziri wa afya Susan Nakhumicha kujiuzuru mara moja. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
Tunatumai suluhu itapatikana ili wagonjwa